Na mtazamaji, wito umetolewa kwa serikali kuwakumbatia wakimbizi ambao wanalitegemea taifa la kuwa lenye amani na kutorokea humu nchini. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Moses Wanjala, mashirika yanayowashughulikia wakimbizi humu nchini yanazirai serikali za kaunti kuwahusisha wakimbizi hao katika shughuli zao haswa zinazohusu upatikanaji wa mtaji kutokana na ari yao ya kazi sawia na wakazi wa humu nchini. Hebu tumpate Moses na taarifa hiyo.
Kenya inaendelea kuwapokea wakimbizi haswa mataifa jirani kutokana na machafuko yanayoshuhudiwa katika mataifa hayo kila uchao, huku imani kuu ikiwa watapata ridhaa humu nchini. Ni utaratibu ambao umekuwepo kwa muda, na kwa sababu idadi yao inaendelea kuongezeka, serikali inaomba kuwajumuisha katika shughuli za kiserikali.
Refugees are not a threat. It is not a choice that they have, and that they are just brothers and sisters like you and I. And we should try as much as possible to make them useful partners in our city.
Mashirika yasiyo ya kiserikali na yanayoshughulikia wakimbizi hao sasa yanatafuta mbinu za ushirikiano kati yao na serikali za kaunti ili kutafuta utambulizi wa wakimbizi hao na kuwahusisha katika shughuli za kupata ajira. Kitonga Kilonzo, mkimbizi aliyefika nchini mwaka 2019, ni miongoni mwa wakimbizi ambao wanajikimu humu nchini kwa kutafuta mizizi na amejiweka katika nafasi ya kuwatafutia wenzake kazi.
Ni hii fursa ambayo county government venye ilianza harakati za kuintegrate social cohesion between Kenya and host, kufanya kazi kwa pamoja, wakimbizi waweze kujiendeleza. Kwa kweli kuanzia hapo tulianza kuona matunda.
Makofi, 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 makofi.
Serikali ya kaunti ya Nairobi sasa imeweka mkataba wa ushirikiano na baadhi ya mashirika yanayoshughulikia wakimbizi likiwemo shirika la Africa Cities Research Consortium kwa kumbatia na kuwatambua kama wakazi wa Nairobi wanaochangia kukua kwa uchumi wa Nairobi, takwimu zikionyesha kuwa wakimbizi walionakiliwa jijini Nairobi ni takriban 100,000.
Our Access to Government Procurement Opportunities Program, we will ensure at least 10% of contracts are accessed by women, youths, and persons with disabilities, including refugees, with this number set to rise annually.
Kadhalika, serikali ya kaunti ya Nairobi imetoa amri ya kuweka kwa wakimbizi hao katika data yao ili wapate huduma sawia na wakazi wa Nairobi, huku ikisisitiza kuwa hawatabaguliwa kamwe iwapo wamesajiliwa. Moses Wanjala, NTV.